Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuwa amevujisha hizi chat za Zuchu na Mama Dangote, ambako Mama Dangote bwana alikuwa akimpongeza Zuchu kwa kufanya vizuri kwenye performance yake siku ya Yanga Day, ambako Mama Dangote alianza kwa kumwambia salamu alaikum, hongera sana umefanya vizuri Yanga, na Zuchu akamwambia salamu alaikum mama yangu, uliangalia? Mama Dangote akamjibu kwamba Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye kazi ya sauti yako inshallah, na Zuchu akamwambia amin amin, nashukuru sana mama yangu. Na Zuchu akamwambia Mama Dangote akasema naangalia mida hii, jana nilikuwa sipo. Akamjibu hii ambayo swali ambalo Zuchu alimuuliza kwamba uliangalia show yangu hiyo ya jana? Mama Dangote akamwambia kwamba naangalia mida hii, jana nilikuwa sipo, ambayo ilikuwa ni juzi, sasa siku ya Yanga Day. Akasema amin ya Rabi. Na Zuchu akamwambia kwamba asante sana jamani, nitakuletea track yako ya Yanga nilikuwekea. Unaona bwana. So Juma Lokole bwana ameposti hizi chats na kusema Zuchu kapokea baraka za mama mkwe wake Mama Dangote. Maoni ya watu ni mingi. Huyu anasema Mbosso, hongera sana kijana, utafika mbali, una nidhamu kwa kila mtu wa Tanzania, tuko nyuma yako. Huyu anasema Mbosso ndo nini, mbuzi au? Huyu anasema umenichekesha sana da. Huyu anasema kwamba makubwa wivu mpaka unashindwa kujikaza. Huyu anasema mbona yeye kakazania mama yangu mama yangu mama yangu mama yangu, ila mama mwenyewe yupo dry. Huyu anasema kwamba watazidi kuwachanganya kadri jinsi siku zinavyoenda. Kwa hiyo sasa kwamba wamchanganye nani sasa? Wao wenyewe wameshindwa kujua ni nani ni nani. Anasema kwamba hawapendani na mama hata kusema mwanangu mara moja jamani hajasema. Ila Zuchu kila muda mama yangu mama yangu mama yangu mama yangu. Huyu akaja sema kwamba umeona yani hata kusema mwanangu hakuna. Anamuona kama ajuza mwenzie. Huyu anasema kwamba mpaka waache mambo ya watu jamani hawa. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hapo naona alitaka kuandika mwanangu akaishia kuandika yangu. Huyu anasema kwamba Mama Dangote bwana. Huyu anasema kwamba nkaedit jina la mama mkwe wangu maana nilisevu Mama Boni. Pumbavu zangu mie, wacha nikaedit jina la mama mkwe wangu maana nilisevu Mama Boni. Okay. Huyu anasema kwamba raha naona mie jamani. Huyu anasema wacha nilale zangu mie, kesho ni wahi misa ya kwanza. Huyu anasema kwamba tulale mwaya, tulale wangu. Maana mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyu anasema kwamba adui ukimshindwa ungana naye. Huyu anasema tunachojua hawapatani, hayo mengine hayatuhusu. Eti tunachojua hawapatani, hayo mengine hayatuhusu. Huyu anasema kwamba ni wewe na roho yako tu mbaya, lakini watu wanapatana. Huyu anasema kwani yeye ndo amekaa kwenye mjengo, timu Zuchu vipofu vya mapenzi kweli. Huyu anasema mshahara ushaingia, asante. Huyu anasema kwamba wambea wanazidi kupagawa. Sasa mbona hata asemi mwanangu? Wa jina anajimaliza tu, asante mama yangu, asante mama yangu. Hata kipande kimoja tu cha mwanangu au binti yangu mama hakuna. Huyu anasema atawachanganya mno, kwa sababu kwamba hata angesema mwanangu mungetafuta kitu kingine cha kukosoa. Kwa sababu kwamba hamna, mimi ni mama na binti, kwamba mimi ni mama na binti, basi hata marafiki zake wakinitumia SMS shikamo mama, kumjibu tu marahaba peke yake haitoshi, lazima niandike marahaba binti yangu. Sasa Zuhura hapo kote mama yangu mama yangu, yeye anajibu kama sio mke wa mwanae. Mimi shabiki wa Zuchu, ila hapo mama mkwe hana.